Tunaenda kuangalia somo letu kwa kina, nipende kuzungumza na vijana wadogo, watoto. Bwana Yesu asifiwe. Napenda kuwaletea somo ambalo niwaalike tutafakari pamoja. Somo letu ambalo ninahitaji kuwaletea, somo linasema malaika katika Biblia. Linasemaje? Linasemaje? Malaika katika Biblia, si ndivyo? Malaika katika Biblia. Wangapi tushawahi kusikia habari ya malaika? Eh? Aha, tushawahi kusikia habari ya malaika. Wewe tushawahi kusikia habari ya malaika. Malaika mnawafahamuje? Eh? Mnawafahamuje malaika? Mnawafahamuje? Hebu tusikie vizuri, sawa? Biblia imezungumza juu ya habari ya malaika. Imezungumza juu ya habari ya nani? Ya malaika, sawa? Malaika, ngoja niwaeleze. Malaika ni viumbe wazuri na wenye nguvu. Na wenye nini? Wazuri na wenye ambao Mungu aliwaumba. Ambao Mungu alifanyaje? Na aliwaumbaje? Kupitia kwa nani? Kupitia kwa nani? Kupitia kwa mwanaye Yesu Kristo. Maana Kristo alikuwa mshirika na Baba katika uumbaji, sawa? Kwa malaika ni viumbe vilivyoumbwa na Mungu, lakini vina nguvu, sawa, na vina utukufu unaotoka kwa Mungu. Unaotoka kwa nani? Sasa hawa malaika, hebu tusikilize sasa Biblia inavyozungumza juu ya habari ya hawa malaika, sawa? Nitawalika tusome sasa. Leo hamjaja na daftari eh? Mbona daftari leo hamna? Mbona daftari leo hamna? Eh? Mtakumbukaje sasa hili somo? Haya, kitabu cha Waebrania, kitabu cha nini? Sura ya kwanza. Sasa somo hili nahitaji tuwasilishie vijana wadogo hapa. Sasa kitabu cha Waebrania, kitabu cha Waebrania sura ya kwanza mstari wa 13 na 14. Somo letu linasema malaika katika nini? Katika Biblia, sawa? Hebu sikilizeni sasa, hawa malaika kazi yao ni nini? Kazi yao ni nini? Sawa? Aha, Biblia inasema hivi, Waebrania sura ya kwanza mstari wa 13 na 14 inasema kwamba je, yuko malaika aliyemwambia wakati wowote, uketi mkono wangu wa kuume hata nitakapoweka adui zako chini ya nyayo zako? Hapa Mungu alikuwa anazungumza juu ya habari ya mwanaye, sawa? Kwamba malaika hajawaweka katika nafasi ambayo mwana anasimama. Kwa hiyo tunaona kwamba Kristo yuko juu ya kusanyiko lote la malaika, sawa? Yeye kwa mamlaka anamfuatia baba yake, sawa? Lakini tunajua kwamba malaika wao, tunaambiwa kwamba wao ni watumishi. Wao nini? Mstari wa 14. Je, hao wote, yaani malaika, sawa? Je, hao wote si roho watumikao wakitumwa kuwahudumia wale watakaorithi wokovu? Somo letu linasema malaika katika nini? Kumbe malaika kazi yao ni kutuhudumia sisi. Ni kutufanyaje? Ni kutuhudumia sisi wale ambao tutakaorithi nini? Wokovu. Sawa? Kumbe malaika ndiye ambao hata tunapokuwa katika kuomba, hata tunapokuwa katika kufanyaje, ndio wanaochukua maombi yetu wanayapeleka mbinguni. Sawa? Kwa nani? Kwa Kristo anayetuombea kwa Baba. Sawa? Lakini malaika pia wanaleta majibu ya maombi yetu. Sawa? Lakini malaika wanatulinda. Wanafanyaje? Wanatulinda. Wanatulinda na mabaya yale ambayo shetani anakusudia, malaika wanatulinda. Wanafanyaje? Wanatulinda. Kwa hiyo nipende kusoma fungu moja sasa tunapohitimisha somo lenu watoto. Kitabu cha Zaburi, Zaburi 34 na ule mstari wa 7.
Kitabu cha Zaburi 34,
Zaburi 34 mstari wa 7.
naam, inasomeka: Malaika wa Bwana hufanya kituo,
Ndiyo. Malaika wa Bwana hufanya kituo.
akiwazungukia wamchao na kuwaokoa.
Amina. Mnasikia watoto? Malaika wa Bwana ndio wanafanya kituo, wanazunguka. Unaona? Wanatuzunguka hata katika nyumba zetu wanatulinda, hata tunapotembea wanatulinda, wanatulinda ili kutuokoa. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe tunapaswa tuwe na ujasiri katika Mungu, tusiogope. Tusifanyeje? Tunapokuwa katika ukweli tusiogope, maana Mungu ametupa malaika wake ili kutulinda. Ili kufanyeje? Kanisa, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nilikuwa nazungumza na vijana wetu, maana leo tujawa na darasa lao la watoto, ili na wao waweze kutoka na jambo la kuweza kuitafakari katika safari yao ya wokovu. Watoto, tumejifunza somo linasemaje? Malaika katika Biblia. Malaika, mmeelewa malaika maana yake ni nini? Ni viumbe wa Mungu, sawa, ambao wametumwa kutuhudumia. Wametumwa kufanyaje? Wametumwa kutuhudumia. Na hao malaika kwa sababu ya nuru ya utukufu walio nayo, kwa kweli sisi hatuwezi tukawaona kwa macho yetu. Kwa nini? Ila wapo. Ila nini? Wapo, wanatuhudumia. Wanafanyaje? Hata kama ulikuwa unaingia kupata jambo baya, malaika wanakuokoa. Wanafanyaje? Wanakuokoa hata kwenye ajali, sawa? Malaika wanatukinga. Basi watu wa Mungu, nipende sasa kuwakaribisha. Nipende kuwakaribisha katika mada ambayo tutaitafakari hasa tunaposhughulika na ujumbe tuliopewa, ujumbe wa mwisho, ujumbe wa malaika wa kwanza, wa pili na wa tatu. Ujumbe huu umesheheni jumbe zenye nguvu sana kama wasafiri. Kwa hiyo kama wasafiri na watendakazi wa Mungu katika wakati huu wa mwisho, lazima hizi jumbe zikolee katika akili zetu. Na somo ambalo tutaenda kutafakari pamoja, watu wa Mungu, somo letu linasema wana wa mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Wana wa nini wapendwa?
Mafuta.
Wana wa mafuta. Wana wa mafuta. Niwakaribishe katika mada hii. Ni mada ambayo ni muhimu sana watu wa Mungu katika ulimwengu huu ambao umegubikwa na giza la mafundisho ya uongo. Tunaposhughulika na jumbe hizi tatu, ujumbe wa malaika wa kwanza, wa pili na wa tatu, lazima kama watendakazi wa Mungu wakati wa mwisho tuelewe Mungu jinsi ambavyo anashughulika katika hili pambano na jinsi ambavyo Mungu anatenda kazi. Somo letu hili linalosema wana wa mafuta, tutaweza kujifunza mambo ya muhimu sana katika wokovu wetu. Tutashughulika kwa kina sana na kitabu kile cha Zekaria, kitabu cha Zekaria sura ya 4. Hebu twende pale kidogo kidogo. Kitabu cha Zekaria sura ile ya 4. Kitabu cha Zekaria sura ya 4, msomaji, tunahitaji tutembee sote. Andika kitabu cha Zekaria sura yake ile ya 4. Somo letu linasema wana wa mafuta. Maana leo ulimwengu umeingizwa katika ibada ya umizimu kwa kushindwa kuelewa jinsi ambavyo Mungu anashughulika na mamlaka, na anashughulika na himaya yake, au anashughulika na malimwengu, jinsi ambavyo Mungu anahudumia watu wake au Mungu anavyohudumia viumbe wake. Na ndiyo maana ulimwengu umeingia katika mafundisho ya umizimu, umeingia katika mafundisho ya umizimu. Nasi Mungu ametutuma kupeleka onyo la mwisho katika ulimwengu huu. Lazima jumbe hizi zikolee katika akili zetu. Wana wa mafuta. Zekaria 4, msomaji, anza mstari wa kwanza.
Na yule malaika aliyesema nami akanijia mara ya pili,
Zekaria anasema kwamba na yule malaika aliyesema na yeye akamjia mara ya pili, akamwamsha,
akaniamsha kama mtu aamshwavyo katika usingizi wake.
ndiyo, akamuuliza Zekaria, akauliza kwamba unaona nini Zekaria?
Akaniuliza, unaona nini? Nikasema, nimeona na tazama kinara cha taa cha dhahabu tupu.
Akasema ndiyo. Zekaria alipoletwa katika kuonesha na malaika, maana Mungu hutuma malaika wake kuwachukua manabii katika maono. Zekaria anaonyesha kinara cha dhahabu tupu,
Nimeona na tazama kinara cha taa cha dhahabu tupu, nacho kina bakuli juu yake
ndiyo, nacho kilikuwa na bakuli juu yake
na taa zake saba juu yake.
na taa zake saba juu yake,
Tena iko mirija saba ya kuleta mafuta.
na kuna mirija saba katika zile taa inachukua mafuta kutoka kwenye bakuli kupandisha kwenye taa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Endelea msomaji.
Na mizeituni miwili karibu yake,
Mizeituni miwili karibu na kile kinara cha taa,
mmoja upande wa kuume
mmoja upande wa kuume.
na mmoja upande wake wa kushoto.
Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hebu angalia haya maono. Zekaria anapoona haya maono, anaona, hebu tutumie hata kwa mchoro, tutumie hata kwa mchoro, itaweza kutusaidia watu wa Mungu. Itatusaidia mchoro tu ambao uwe rahisi kuelewa kidogo. Tuseme kwamba hiki ndicho kinara chetu, kinara chetu hiki, ili kusudi twende vizuri, twende vizuri, twende vizuri, watu wa Mungu, twende vizuri, twende vizuri, twende vizuri. Zekaria anaona hiki kinara. Kinara kilikuwa na taa ngapi wapendwa? Saba. Lakini kuna mizeituni miwili, kuna mizeituni miwili, mizeituni miwili iko hapa, mizeituni miwili iko hapa. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Mizeituni hii miwili, hebu turudie hii mizeituni, zeituni, zeituni. Somo letu linasema wana wa mafuta. Hebu turudie kidogo, hebu rudi fungu la kwanza msomaji.
Na kitabu cha Zekaria sura ya 4 mstari wa kwanza.
Ndiyo.
Na yule malaika aliyesema nami
Na yule malaika aliyesema nami
akanijia mara ya pili,
akanijia mara ya pili,
akaniamsha kama mtu aamshwavyo katika usingizi wake.
ndiyo, akamuuliza Zekaria, unaona nini?
Akaniuliza, unaona nini? Nikasema, nimeona na tazama kinara cha taa cha dhahabu tupu,
Ndiyo, hiki kinara kilikuwa cha dhahabu tupu. Ndiyo,
nacho kina bakuli juu yake
hili ni bakuli ambalo liko katika hichi kinara, ndiyo,
na taa zake saba juu yake.
na taa zake saba juu yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndiyo,
Tena iko mirija saba ya kuleta mafuta
iko mirija saba. Hii mirija saba, 1, 2, 3, 4, 5, 6, ngapi wapendwa? Saba. Hii mirija inapandisha mafuta kwenye hizi taa. Bwana Yesu asifiwe. Endelea.
kwa taa zote zilizo juu yake.
Kwa taa zote zilizo juu yake.
Na mizeituni miwili karibu yake,
Na mizeituni miwili karibu ya hiki kinara, ndiyo.
mmoja upande wa kuume wa lile bakuli
Mzeituni mmoja upande wa kulia
na mmoja upande wake wa kushoto.
na mmoja upande wa kushoto, ndiyo.
Nami nikajibu nikamwambia yule malaika aliyesema nami, nikasema, Ee Bwana wangu, vitu hivi ni nini?
Ndiyo. Nikasema, ee Bwana wangu, vitu hivi ni nini?
Ndipo malaika aliyesema nami akajibu akaniambia, hujui vitu hivi ni nini?
Ndiyo. Ndiyo.
Nikasema, la, Bwana wangu.
Ndiyo. Ndiyo.
Akajibu akaniambia akisema,
Akajibu malaika akamwambia Zekaria akisema,
hili ndilo neno la Bwana kwa Zerubabeli kusema, si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa Roho yangu, wasema Bwana wa majeshi.
ndiyo, ndiyo, si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa Roho yangu, asema Bwana Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua Mungu alipokuwa akinena na manabii alitumia mifano. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu kile cha Hosea 12 mstari wa 10, Mungu alitumia nini wapendwa? Hapa Mungu anatumia mfano wa kinara cha taa saba na mizeituni mingapi? Miwili. Sasa tuelewe kwamba hivi vitu vinamaanisha nini. Hapa Zekaria alihitaji kujua. Bwana Yesu asifiwe. Endelea msomaji.
Endelea. Mstari wa 7 sura ya 4 kitabu cha Zekaria.
Endelea. Ndiyo.
Nani wewe, e mlima mkubwa?
Ndiyo.
Mbele za Zerubabeli utakuwa nchi tambarare, naye atalileta lile jiwe la kuwekwa juu kabisa pamoja na vigeregere vya neema, neema ilikalie.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Tena neno la Bwana likanijia kusema,
Zekaria neno la Bwana likamjia kusema,
tena neno la Bwana likanijia kusema, mikono yake Zerubabeli imeiweka misingi ya nyumba hii, na mikono yake ndiyo itakayoimaliza.
ndiyo. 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 Ndiyo.
Nawe utajua ya kuwa Bwana wa majeshi amenituma kwenu.
Ndiyo.
Maana ni nani aliyeidharau siku ya mambo madogo?
Ndiyo.
Kwa kuwa watafurahi, nao wataiona timazi katika mkono wa Zerubabeli.
Ndiyo. Ndiyo.
Naam, hizi saba ndizo macho ya Bwana.
Sasa tunahitaji watu wa Mungu kwenda polepole tuelewe kwamba hii mifano ilikuwa inamaanisha nini. Hizi saba, hii mirija saba, Bwana Yesu asifiwe. Hii mirija saba, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ni macho yanayopendwa ya Bwana. Endelea.
Anasema hizi
Hizi saba, endelea mstari huo.
saba ndizo macho ya Bwana, yapiga mbio huko na huko duniani kote.
Ndiyo. Ndiyo.
Ndipo nikajibu nikamwambia, ni nani mizeituni hii miwili iliyo upande wa kuume wa kinara cha taa?
Ndipo nikajibu ndiyo. Zekaria akahitaji kujua kwamba hii mizeituni miwili iliyo upande wa kuume na wa kushoto wa hii taa inamaanisha nini? Hii mizeituni miwili. Endelea.
Nami nikajibu mara ya pili nikamuuliza, ni nini haya matawi mawili ya mizeituni
Ndiyo. Ndiyo. Akahitaji kujua haya matawi mawili ya mizeituni
ambayo kwa njia ile ya mifereji miwili,
ambayo haya matawi kwa mifereji yake miwili,
kwa mifereji miwili ya dhahabu hutoa mafuta yao?
ndiyo kwamba hii mizeituni ilikuwa inatoa mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Haya mafuta yanatoka kwenye hii mizeituni yanakuja kwenye bakuli ambalo bakuli ni la hiki kinara, lakini bakuli linapojazwa mafuta, mafuta yanachukuliwa na hii mirija saba kupandishwa kwenye taa. Endelea msomaji.
Mstari wa 13.
Ndiyo.
Akanijibu akasema, hujui hivi ni nini?
Ndiyo. Kwamba hujui hivi ni nini hii mizeituni miwili, hujui kwamba ni nini?
Nikasema, la, Bwana wangu.
Zekaria akajua mimi sijui Bwana wangu.
Ndipo akasema, hivi ni hao wana wawili wa mafuta wasimamao karibu na Bwana wa dunia yote.
Ndiyo. Ndiyo. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbe mizeituni miwili ni hao wana wawili wa nini wapendwa? Wa mafuta, wasimamao karibu na Bwana wa dunia nini yote.
Yote.
Bwana wa dunia yote, tunazungumza habari ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hapa Zekaria alikuwa amechukuliwa katika hekalu la mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Katika hekalu la mbinguni ukiangalia kuna kinara, kuna kinara, kuna kinara cha taa ngapi wapendwa?
7.
Saba.
Ambacho hiki kinara cha taa saba kina bakuli ambayo inabeba mafuta. Nazungumzia katika hii picha. Bwana Yesu asifiwe. Ili twende pamoja kidogo. Nazungumzia hapa watu wa Mungu. Kinara cha taa ngapi? Saba. Lakini kulikuwa na mizeituni miwili. Mizeituni miwili anaambiwa kwamba hawa ndio wana wawili wa mafuta wasimamao karibu na Bwana wa dunia yote. Ukiangalia katika kiti cha enzi kwenye chumba cha pili, wapo makerubi wawili ambao mmoja mkono wa kulia, mmoja mkono wa kushoto hapa, kwamba hao ndio wana wawili wa mafuta wasimamao karibu na Bwana wa dunia yote. Angalia, maana yake kwamba kumbe hii mizeituni iliwakilisha wakerubi wawili ambao wanasimama karibu na Bwana wa dunia yote. Lakini kazi yao hawa makerubi ni kuleta mafuta kwenye hiki kinara, kwenye hiki kinini wapendwa. Na haya mafuta tunahitaji kuangalia kwamba haya mafuta ni nini, kwa sababu tunahitaji watu wa Mungu kuisaidia dunia. Watu wameingizwa kwenye mafundisho ya uongo leo. Watu wamedanganywa juu ya habari ya Mungu, juu ya habari ya wana wa Mungu, juu ya habari ya Roho wa nani? Leo watu wanaabudu, wanasema kwamba kuna kiumbe kinaitwa Mungu Roho, ndicho ambacho wanakiabudu. Tunaambiwa kwamba hawa kazi yao ni kuleta mafuta, lakini haya mafuta yanatoka kwa Bwana wa dunia yote, lakini hii mizeituni miwili inachukua yale mafuta inayaleta kwenye kinara cha taa saba. Lakini tunaelezwa kwamba hii mifereji saba, tunaambiwa kwamba hayo ni macho saba ya Mungu. Ni macho saba ya nani wapendwa? Ni macho saba ya Mungu. Kitabu cha Ufunuo sura ya kwanza. Kimbia msomaji. Kitabu cha Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 4, tuanzie hapo tutembee hadi mstari ule wa 7. Kitabu cha Ufunuo sura ya kwanza.
Ufunuo 1 mstari wa 4 hadi wa 7.
Tunahitaji kuelewa habari ya hii mifereji saba ambayo tunajua kwamba hayo ni macho saba ya Mungu. Ni macho saba ya nani wapendwa? Ni macho saba ya Mungu. Endelea msomaji.
Yohana kwa yale makanisa saba yaliyoko Asia.
Tunazungumza kitabu cha Ufunuo sura ya kwanza, tunaanza na mstari wa 4. Anza tena msomaji.
Yohana kwa yale makanisa saba yaliyoko Asia.
Ndiyo.
Neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa yeye aliyeko na aliyekuwako na atakayekuja.
Twende polepole. Yohana anapopewa ujumbe wa Ufunuo kwamba kuna salamu zinazotoka kwa yeye aliyekuwako, yeye aliyeko, yeye atakaye. Hebu anza pale tena hapo.
Neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwake yeye aliyeko
Ndiyo. Kwanza zinatoka kwa yeye aliyeko
na aliyekuwako na atakayekuja.
na aliyekuwako na atakayekuja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyo ni wa kwanza. Ndiyo, endelea.
Na zitokazo kwa roho saba walioko mbele ya kiti chake cha enzi.
Na zitokazo kwa roho saba walio mbele ya kiti cha enzi. Ndiyo, ndiyo.
Tena zitokazo kwa Yesu Kristo,
Tena zitokazo kwa Yesu Kristo.
shahidi aliye mwaminifu, mzaliwa wa kwanza wa waliokufa na mkuu wa wafalme wa dunia, yeye atupendaye na kutuosha dhambi zetu katika damu yake.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Neema zinatoka kwa yeye aliyekuwako, yeye aliyeko na yeye atakayekuja, huyo ni Baba Mungu huyo. Lakini zitokazo kwa roho saba wasimamao katika wasimamao mbele ya kiti cha nani wapendwa? Cha enzi. Hapo tunazungumza malaika ambao Mungu anawatuma katika ulimwengu huu kwa ajili ya kuhudumia watu wake duniani. Lakini tunaona kwamba neema zinatoka pia kwa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Zitokazo kwa Yesu Kristo. Kitabu cha Ufunuo hicho hicho, tusomee mbele sura ile ya 4. Tunasogea kitabu cha Ufunuo sura ya 4, msomaji. Hebu tusogee sura ya 4 Ufunuo ule mstari wake wa 5. Tunahitaji kuendelea kujifunza zaidi watu wa Mungu tuelewe haya mambo. Ufunuo sura ya 4 mstari ule wa 5.
Inasomeka: na katika kile kiti cha enzi kunatoka umeme na sauti ya ngurumo, na taa saba za moto zilikiwaka.
Ndiyo. Ndiyo. Endelea.
Naam, tarudia. Na katika kile kiti cha enzi kunatoka umeme na sauti na ngurumo, na taa saba za moto zilikiwaka mbele ya kile kiti cha enzi, ndizo roho saba za Mungu.
Ndio, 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 ndio. Ndizo roho saba za Mungu.
Naendelea mstari wa 6.
Ndio, ndio,
Na mbele ya kile kiti cha enzi kulikuwa na mfano wa bahari ya kioo kama bilauri, na katikati ya kile kiti cha enzi na pande zote za kile kiti walikuwako wenye uhai wanne, wamejaa macho mbele na nyuma.
ndio, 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 ndio. Asante. Kwa hiyo tunahitaji kuangalia juu ya habari ya hii mifereji saba. Tumeambiwa kwamba hayo ni macho saba ya Mungu. Ni macho saba ya nani wapendwa? Ya Mungu. Kwa hiyo tunaendelea kuona kwamba kazi ya hii mifereji saba, macho saba ya Mungu ni kuleta sasa mafuta, kuyaleta kwenye hizi taa, kuyaleta kwenye hizi taa. Tunahitaji kuelewa hii mifano. Ufunuo sura ya 5, tusogee hapo. Ufunuo sura ya 5. Hebu tuanze ule mstari wake, hebu tuanze mstari wake wa 3 tukimbie hadi mstari wake wa 6.
Wala hapakuwa na mtu mbinguni wala juu ya nchi wala chini ya nchi aliyeweza kukifungua hicho kitabu wala kukitazama.
Ndio, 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 ndio,
Nami nikalia sana, kwa kuwa hapakuonekana mtu astahilie kukifungua hicho kitabu wala kukitazama.
ndio, ndio,
Na mmojawapo wa wale wazee akaniambia, usilie, tazama simba aliye wa kabila ya Yuda, shina la Daudi, yeye ameshinda apate kukifungua kile kitabu na zile muhuri zake saba.
na moja, ndio.
Nikaona katikati ya kile kiti cha enzi,
Yohana akaona katikati ya kile kiti cha enzi ambapo anaketi Mungu, ndio,
nikaona katikati ya kile kiti cha enzi na wale wenye uhai wanne, na katikati ya wale wazee mwana kondoo amesimama.
ndio, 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 mwana kondoo amesimama.
Alikuwa kana kwamba amechinjwa,
Alikuwa kana kwamba amechinjwa, huyo ni Yesu, ndio.
mwenye pembe saba na macho saba, ambazo ni roho saba za Mungu
Alikuwa na pembe saba na macho saba, ndio, ambacho hayo macho saba ni roho saba za Mungu
zilizotumwa katika dunia yote.
zimetumwa katika dunia yote. Endelea msomaji.
Akaja akakitwaa kile kitabu katika mkono wa kuume wake yeye aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi.
Ndio, ndio,
Hata alipokitwaa kile kitabu, hao wenye uhai wanne na wale wazee 24 wakaanguka mbele za mwana-kondoo, kila mmoja wao ana kinubi na vitasa vya dhahabu vilivyojaa manukato, ambayo ni maombi ya watakatifu.
ndio, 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 ambayo ni maombi ya watakatifu yako mikononi mwa malaika. Kwa hiyo ukija kuangalia watu wa Mungu, tulikuwa tunahitaji pia kuangalia hii mifereji saba, hii mifereji saba inayoleta mafuta kwenye taa, kwa sababu ukija kuangalia hii mizeituni miwili tunajua kwamba hawa ni wana wawili wa mafuta wasimamao karibu na Bwana wa dunia yote. Tumeona kwamba hawa ni makerubi wawili ambao wanachukua mafuta ambao tumeona kwamba mafuta ni ishara ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wanaleta katika bakuli ambalo hili bakuli lina mifereji saba ambayo inapandisha mafuta kwenye taa. Na ukija kuangalia kwamba hizi taa inamaanisha nini? Hizi taa inamaanisha watu wa Mungu katika ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu katika ulimwengu. Sisi tunafananishwa na taa. Sisi tunafananishwa na taa. Lakini ili taa iweze kuwaka lazima iwe na mafuta. Na ukija kuangalia kwamba ili taa iweze kuwaka lazima mafuta yawepo, na tunaona kwamba taa ikiwakilisha pia neno la Mungu lazima liwe ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo lazima neno la Mungu likae ndani yetu ili ya kwamba Mungu anapoleta mafuta yake taa iweze kuangaza. Ukija kuangalia kazi ya hii mifereji saba, tumeona kwamba kumbe ni macho saba ya Mungu. Hawa ni malaika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawa ni malaika wanaotumwa na Mungu kwa ajili ya kuhudumia ulimwengu. Saba ikiwakilisha ukamilifu wa Mungu. Hawa wamebeba ukamilifu wa uwepo wa Mungu, wamebeba roho wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ambao roho wa Mungu anafananishwa na mafuta. Kwa hiyo tunaona kwamba kuna malaika ambao wako mbele ya kiti cha enzi, makerubi, wale wanachukua uwepo wa roho wa Mungu kuleta katika kinara cha taa saba ambacho kikiwakilisha mwili wa Kristo, ambao tunaona kwamba kanisa la Mungu linaanzia mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Linaanzia mbinguni na washirika wake wa kwanza ni malaika. Lakini malaika wanawasiliana, wanachukua Taarifa ambazo zinatoka kwa Mungu kuwasiliana na malimwengu mengine ikiwemo na dunia yetu. Lakini tunapokuja kwenye hizi taa, hizi taa zinawakilisha watu wa Mungu. Kitabu kile cha Mathayo, kitabu cha Mathayo sura yake ya 5. Mathayo, kuna jambo hapa tuweze kuangalia watu wa Mungu. Kitabu cha Mathayo sura yake ya 5 mstari wa 14 hadi mstari wake wa 16.
Neno la Mungu linasema,
Neno la Mungu linasema,
ninyi ni nuru ya ulimwengu.
ninyi ni nuru ya ulimwengu.
Mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima, wala watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali juu ya kiango, nayo yawaangaza wote waliomo nyumbani.
Ndiyo, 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 ndiyo.
Vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu.
Vivyo hivyo kazi ya taa ni kutoa nuru. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kazi ya taa, kazi yake ni kutoa nuru. Vivyo hivyo nuru yenu na iangaze.
Vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni.
Ndiyo, ndiyo. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Sisi Mungu anatuita kama nuru yake. Maana yake kwamba ili tupate kuangaza lazima tuwe na mafuta. Lazima tuwe na nini wapendwa?
Mafuta.
Lakini kwamba mafuta hayawezi yakafanya kazi au mwanga hauwezi ukatoka bila kuwa na hii taa. Taa tunaona kwamba lazima neno la Mungu tuwe nalo ndani ya mioyo yetu, lakini neno la Mungu ili lifanye kazi lazima kuwe na mafuta, na mafuta ni ishara ya Roho wa Mungu. Lazima tunaona kwamba tupokee Roho atokaye kwa Mungu ili ya kwamba tuweze kuangaza katika ulimwengu huu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo watu wa Mungu, ambacho tunapaswa kukielewa hapa ya kwamba kumbe kuna malaika ambao wanatumwa kutoka kwa Mungu wakiwa wamebeba mafuta, na mafuta haya wanayamimina kwa watu wa Mungu ili ya kwamba waweze kuangaza, ili ya kwamba waweze kung'aa kama taa, na ili ya kwamba waweze kuangaza, waweze kuwaka kama taa, lazima neno la Mungu liwe ndani yao. Na hii inatusaidia sasa kuweza kuelewa ya kwamba kumbe mbinguni kuna Mungu ambaye tunaona kwamba ni Bwana wa dunia yote, lakini tunaona kwamba kuna Kristo mwana wa Mungu ambaye tunaona kwamba habari zake yeye anachukua uwezo na nguvu kutoka kwa Baba. Maana tunaona kwamba Yohana ametuambia kwamba alimuona mwana kondoo kana kwamba amechinjwa. Alikuwa na pembe ngapi? 7. Si ndio watu wa Mungu tumesoma?
Naam.
Alikuwa na pembe 7, alikuwa na macho mangapi?
Saba
Ambao hayo macho 7 ni roho saba za nani?
za Mungu.
Kwa hiyo kuja kuangalia kwamba huyu mwana kondoo ambaye alienda kukitwaa kitabu mikononi mwa Mungu ni Yesu, ila alikuwa na pembe 7. Pembe katika unabii huwakilisha mamlaka au ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Danieli 7 mstari wa 23. Pembe inawakilisha nini wapendwa? Ufalme. Kwa hiyo Yesu ana pembe 7 ikimaanisha kwamba Yesu amekabidhiwa mamlaka yote, amekabidhiwa ufalme wote. Si ndio watu wa Mungu? Pembe inawakilisha ufalme, lakini tunaambiwa kwamba macho 7, tunaambiwa kwamba ana macho 7 ambayo ni roho 7 za nani? Za Mungu. Maana yake kwamba Yesu ana utimilifu wote wa uungu. Bwana Yesu asifiwe. Baba amempatia mwanaye roho wake pasipo kipimo. Lakini tunaona kwamba kutoka kwa Yesu tunaona kwamba wapo malaika 7 waliotumwa katika ulimwengu huu kwa ajili ya kutuhudumia. Lakini hawa malaika 7 ambao tunasema ni macho 7 ya nani?
Ya Mungu.
Lakini hawa malaika 7 wanafanya kazi na maelfu ya malaika ambao wanasambaa kuwahudumia watu wa Mungu. Lakini hawa malaika 7 wakiwa mstari wa mbele kupokea mafuta kutoka kwenye hii mizeituni miwili. Bwana Yesu asifiwe. Kutoka kwenye mizeituni miwili nao wanatoa yani yale mafuta kuja kwa watu wa Mungu. Kwa hiyo watu wa Mungu tuone kwamba kumbe Mungu jinsi ambavyo anashughulika na ulimwengu au jinsi Mungu anavyoshughulika na uumbaji wake ni kwa namna ambayo shetani amefumba macho watu wasiweze kuelewa. Maana leo ukiwauliza watu wanakwambia kwamba hapa duniani hatunaye Mungu. Wanasema hapa duniani hatuna nani?
Kwamba Mungu yuko huko mbinguni, hapa duniani yupo kiumbe tuliye naye anaitwa Mungu Roho, ndiye ambaye anakuja kwetu na yule ambaye tunamwabudu leo. Lakini tunaona kwamba ni Mungu huyo huyo anawasiliana na walimwengu, lakini kupitia huduma za malaika. Bwana Yesu asifiwe. Malaika ndio wanatumwa kwa ajili ya kuhudumia kanisa la Mungu duniani, watu wa Mungu, watu wapendwa duniani, watu wa Mungu duniani. Maneno haya pia yameelezwa na mjumbe wa Mungu Ellen G. White katika kitabu kile kinaitwa Mtapokea Nguvu. Nahitaji kuyasomea haya maneno katika Januari 9 inasema utiririkaji wa mafuta usiokoma. Utiririkaji wa mafuta usiofanyaje?
Sio.
Utiririkaji wa mafuta usiokoma. Hebu sikiliza watu wa Mungu, tunahitaji kusoma kwa Kiingereza ni ukurasa ule wa 17 aya ya 4, lakini Kiswahili ni ukurasa ule wa 11. Msomaji tusomee aya ya mwisho, tusikie haya maneno watu wa Mungu. Soma msomaji.
Namu inasema,
Mjumbe wa Mungu anasemaje?
toka katika matawi mawili ya mizeituni
Kutoka katika matawi mawili ya mizeituni
mafuta ya dhahabu yalimiminika kupitia mifereji ya dhahabu kwenda kwenye
mafuta ya dhahabu yanamiminika kutoka kwenye mifereji kuja kwenye bakuli,
bakuli la kinara cha taa,
bakuli la kinara cha taa,
na hivyo kuingia katika taa za dhahabu ambazo ziliangaza hekaluni.
ndiyo ambazo ziliangaza hekaluni, ndiyo.
Hivyo toka kwa mtakatifu asimamaye karibu na Mungu,
Hivyo kutoka kwa hao watakatifu hao makerubi wanaosimama karibu na Mungu,
Roho wake hutolewa kwa wanadamu.
wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Roho wake, yani Roho wa Mungu hutolewa kwa wanadamu.
Roho wake hutolewa kwa wanadamu
Roho wa Mungu hutolewa kwa wanadamu ambao,
ambao wamejiweka wakfu kwa huduma yake
wapendwa, Bwana Yesu asifiwe, wanadamu ambao wamejiweka wakfu kwa ajili ya kazi ya Mungu, Roho wa Mungu anatolewa, ambaye anafananishwa na nini? Na mafuta. Maanake Roho anatoka kwa Mungu kuja kwa hao makerubi wawili, lakini makerubi hao wanachukua Roho wa Mungu kuleta kwa wale malaika wengine ambao wako tayari kuihudumia dunia yetu. Lakini malaika wanatawanya mafuta kuja kwa watu wa Mungu waliojiweka wakfu kwa ajili ya kazi ya nani?
ya Mungu.
Kwa hiyo tunaona kwamba kumbe Roho wa Mungu sio kiumbe kingine ambacho leo watu wanafundishwa kwamba Roho wa Mungu ni kiumbe kingine kinaitwa Mungu Roho. Wanashindwa kufundishwa ya kwamba Roho wa Mungu au Roho Mtakatifu ni Roho wa Mungu, ni Roho atokaye kwa Mungu. Hapa tunaona kwamba anafananishwa na mafuta, anatoka kwa Mungu kuja kwa malaika. Mungu anawapatia malaika roho wake, na malaika anawatuma kuleta roho wake kwa wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo maana watu wa Mungu waliojiweka wakfu kwa ajili ya kazi ya Mungu wanaitwa watiwa mafuta. Wanaitwa nini? Wanaitwa nini wapendwa?
Watiwa mafuta.
Wanaitwa watiwa mafuta. Wanaitwa watiwa mafuta. Na hao watiwa mafuta ni wajumbe wa Mungu ambao wanabeba roho wa nani? Yaani maana Mungu anakaa ndani yao kwa sababu wana roho wake. Endelea msomaji.
Anaendelea kusema, utume wa watiwa mafuta wawili
Ndiyo. Ujumbe au utume wa hao watiwa mafuta wawili, yani hao makerubi wawili,
ni kufikisha nuru na nguvu kwa watu wa Mungu,
wanafikisha nuru na nguvu kwa watu wa Mungu, maana mafuta yanatiririka kutoka kwao yaliyotoka kwa Mungu kuja kwa watu wa Mungu. Ndiyo
ni kupokea mibaraka kwa ajili yetu.
wanapokea mibaraka inayotoka kwa Mungu kuja kutuletea wanadamu.
Ndiyo maana wanasimama karibu na Mungu.
Ndiyo maana wanasimama karibu na Mungu.
Kama vile matawi ya mizeituni yanavyotiririsha mafuta kwenye mifereji ya dhahabu, ndivyo watumishi wa mbinguni wanavyofanya jitihada kujulisha juu ya yale yote wapokeayo toka kwa Mungu.
Ndiyo, ndiyo wapendwa, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Endelea.
Hazina yote ya mbinguni inangoja uhitaji na upokeaji wetu, na kadri tupokeavyo mibaraka, nasi pia tunapaswa kuitoa kwa wengine.
Ndiyo, ndiyo wapendwa, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunapopokea hii mibaraka lazima tuitoe kwa wengine. Mungu anapotupatia ujumbe wake lazima tuutoe pia kwa wengine. Endelea msomaji.
Hivyo ndivyo taa takatifu zinavyojazwa mafuta
Ndivyo ambavyo taa takatifu zinavyojazwa mafuta
na kanisa linakuwa mbeba Nuru ulimwenguni.
Wapendwa, kanisa limeitwa kuwa mbeba nuru ulimwenguni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo tumeitwa watu wa Mungu kuwa wabeba nuru ulimwenguni, watu wamuone Mungu kupitia kanisa. Na tunapozungumza kanisa, ni watu wa Mungu ambao wamekubali kumtumikia Mungu, wamekubali kujazwa mafuta yake, wamekubali kuwa hekalu lake, ili ya kwamba waweze kuangazia wengine habari zake Mungu. Kwa hiyo watu wa Mungu, hii inatusaidia tunaposhughulika na ujumbe wa malaika wa kwanza, wa pili na watatu, maanake lazima tuelewe jinsi Mungu ambavyo anashughulika na uumbaji wake. Kumbe wapo malaika wanaotumwa ili ya kwamba hao malaika wanabeba mafuta kutuletea sisi, na mafuta ni ishara ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Maneno haya pia nabii ameyazungumza kwenye hiki kitabu kinaitwa Vielelezo vya Mafundisho ya Kristo, sura yake ya 29, sura ya mwisho kabisa katika hiki kitabu inayosema kumlaki bwana harusi. Hapa kuna maneno yamezungumzwa pia, yamezungumzwa hapa nabii akizungumza juu ya habari ya wanawali 10, lakini kuna maneno haya tunaweza tukayasoma katika Kiswahili ni ukurasa wake wa 323, lakini pia Kiingereza ni ukurasa wake wa 408 aya ya kwanza. Tunaelezwa hivi: kutoka katika mizeituni miwili mafuta ya dhahabu yalitiririka kupita mifereji ya dhahabu hadi katika bakuli la mshumaa au katika bakuli la hivi vinara saba. Anasema hivi, anasema na kisha katika taa za dhahabu zilizokuwa zikitoa mwanga hekaluni. Hivyo kutoka kwa watakatifu wanaosimama mbele za Mungu, Roho wake anawekwa kwa wanadamu kama vyombo vilivyojitoa wakfu kwa kazi yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo tunapozungumza watu wa Mungu kujazwa Roho wa Mungu, maana yake kwamba hapa kuna huduma za malaika ambao wanabeba mafuta kutumiminia. Maana yake kwamba na ili tujazwe Roho wa Mungu lazima tujitoe wakfu kwa ajili ya kazi ya nani wapendwa? Ya Mungu. Na ndiyo maana watu wa Mungu waliojitoa wakfu kwa kazi yake wanaitwa watu wa mafuta. Wanaitwa watu wa mafuta. Hii inatusaidia kuelewa ya kwamba kumbe kuna Mungu, kuna mwana wa Mungu na kuna malaika. Kwa hiyo tunaona kwamba kanisa la Mungu duniani linahudumiwa na malaika, lakini tunaona kwamba ni baraka inatoka kwa Mungu kuja kwa mwanaye Yesu Kristo kuja kwa malaika. Kumbe Kristo na malaika wanalihudumia kanisa lake au kanisa la Mungu hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe, ambalo linafananishwa na hizi taa. Kwa hiyo sisi tunapaswa kuangaza. Sisi ni nuru ya dunia, sisi ni nuru ya ulimwengu. Hivyo lazima tuangaze kwa kupeleka ukweli wa neno la Mungu, maana tumejua ya kwamba kumbe yupo Mungu ambaye tunapaswa kumsujudia. Ujumbe wa malaika wa kwanza unasema, msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemchemi za nini wapendwa? Za maji. Kwa hiyo tunaona kwamba tunapobaki katika hii imani, tunabaki katika imani ya watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nisome nukuu moja halafu niwakaribishe watu wa Mungu kwa mwenye swali, au kabla sijaisoma hii nukuu, nipende kwanza kuwakaribisha kwa mtu ambaye anaweza, kama kuna mtu ana swali la kuuliza au kuna mtu ana jambo la kuongezea, ili ya kwamba watu wa Mungu tuelewe kwa kina. Somo letu tunazungumza wana wa mafuta, hawa ni malaika. Bwana Yesu asifiwe. Na mafuta ni ishara ya Roho nani wapendwa? Kumbe hakuna kiumbe leo kinachoitwa Mungu Roho. Ndiyo maana kwamba hao wabeba mafuta, hao wabeba nini wapendwa?
Kucha
Hao wabeba mafuta, hao wabeba Roho wa Mungu sio Mungu. Yaani wabeba Roho wa Mungu sio nini wapendwa?
sio Mungu.
Kuanzia malaika sio Mungu, na mwanadamu anapokuwa na Roho wa Mungu ndani yake sio kwamba yeye ni Mungu, ila anakuwa ameshirikishwa tabia ya uungu. Bwana Yesu asifiwe. Lazima sifa na utukufu zirudi kwa yeye mtoa mafuta. Hiki ndicho ambacho shetani Alitaka kuwachepusha malaika na alitaka kujitukuza kwamba yeye kutoka kuwa mbeba mafuta. Maana yeye ukisoma Ezekiel 28 mstari wa 14 aliitwa kerubi afunikaye, mwenye kutiwa nini? Yeye badala ya kwamba sifa na utukufu zimrudie yeye anayetoa mafuta Mungu, yeye akataka kwamba ibada imwendee yeye kwa kutaka malaika wamsujudie ili atoe mafuta. Ili atoe nani? Yaani ili mafuta yatoe, ili roho atokaye kwa Mungu atoe kwa malaika wengine. Alihitaji malaika wamsujudie kama ambavyo wanamsujudia Baba na Mwana. Ndicho ambacho shetani leo hapa duniani baada ya kushindikana kule mbinguni, maana alitaka kuabudiwa naye, lakini yeye ni kiumbe, isingewezekana. Tunaona kwamba alipofukuzwa mbinguni, ukisoma kile kitabu cha Isaya sura ya 14 mstari wa 12 hadi wa 14, lakini tunaona kwamba alipofukuzwa mbinguni, ile ibada yake ambayo alikusudia kwamba asujudiwe mbinguni, amekuja kuifanikisha hapa duniani. Hapa duniani amejitangaza kama Mungu Roho. Leo katika ulimwengu wa makanisa ya Kikristo na yasiyo ya Kikristo anaabudiwa kupitia fundisho linaitwa fundisho la Utatu Mtakatifu, ambalo katika hili fundisho shetani amejificha katika kiburi ili ya kwamba aweze kuabudiwa naye kama Mungu. Lakini tunaona kwamba ibada mbinguni malaika wanamuelekezea Baba na Mwanaye. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunaona kwamba malaika wanafanya kazi kama watumishi wabeba mafuta kuleta katika watu wa Mungu, kuleta katika viumbe wa Mungu. Tunaona kwamba mafuta ni ishara ya Roho Mtakatifu na wala sio Mungu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Karibuni sasa watu wa Mungu kwa ajili ya nyongeza au swali. Hili ni darasa, tuko kwenye kipindi cha kwanza cha mafundisho ya Biblia. Lazima haya mambo tuyashikilie, tuwapelekee watu waokolewe. Mwenye swali au mwenye nyongeza, karibuni. Mtumishi Lama, karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ni kweli watu tunaabudu Mungu, watu tunaabudu Mungu wa utatu pasipo kujua, kwa sababu ukienda kwenye makanisa mengi unakuta kwamba kuna Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho. Hiyo Mungu Roho watu kutambua huwa inakuwa kazi, kwa sababu hata watu wa Sabato walioamini kwenye msingi ya kwanza, msingi wa kwanza wa zamani wa Mungu ulikuwa unasema kwamba kuna Mungu mmoja aliye na nafsi wa kiroho, muumba wa vitu vyote, muwezo wa yote, mjuzi wa vyote na wa milele, asiye na kikomo, katika hekima, utakatifu, haki, wema, ukweli na rehema, isiyebadilika, na yuko kila mahali kwa njia ya mwakilishi wake Roho Mtakatifu. Inapatikana Zaburi ya 39 mstari wa 7. Kwa hapo tunaona kwamba Roho wa Mungu anaishi ndani yake na anawakilisha kila mahali mahali, kwa sababu yeye anajigawanya kila mahali mahali. Mtu anaweza kujifikiria kwamba hizo roho saba zinakuwaje kutuhudumia sisi? Maana yake kutuhudumia, Roho wa Mungu anatoa, Mungu anatoa roho wake, anakuwa kila mahali mahali. Kwa hiyo sio Mungu mwingine ambaye tulikuwa tunamtarajia kwamba kuna Mungu Roho. Mungu ni yule ambaye roho wake Mungu yumo ndani yake. Kwa hiyo watu wa Misri walivyoamini, kwa sasa hivi ndio maana tunaenda kinyume. Watu wa Misri wameenda kinyume kwa sababu moja, kwa sababu na wenyewe wanaamini Utatu Mtakatifu ambayo kuna huyo Mungu Roho. Ndio maana hata leo ni siku ya Sabato, watu tunaabudu, tunapumzika siku ya Sabato. Tunaitwa watu wa Sabato wa jina kwa sababu tunamwamini Mungu mwingine ambaye sio Mungu wa ile nini Sabato. Maana yake inaonekana na uvunjaji wa Sabato uko hapo hapo, kwa sababu tunamwabudu Mungu mwingine, wanakuwa wanamwabudu Mungu mwingine tofauti na yule Mungu mwenye Sabato. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe.
Ndiyo maana tumepewa kazi ya kuwatoa sasa katika uongo, maana tayari tunaona kwamba hata mtumishi amezungumza kwa habari ya wale sasa Sabato walio chini ya mfumo wa General Conference wamerudi sasa kuwa viungo vya kahaba, maana haya mafundisho au hili fundisho limeasisiwa na Roma, maana hili limechukuliwa kutoka katika mataifa ya kipagani wa Babeli, wa Medi na Wajemi, likaingia kwa Wayunani. Lakini tunaona kwamba shetani alitumia hizo mamlaka, na leo shetani ameingia katika vazi la kidini. Kwa wao wamejiunga kutengeneza Babeli ya mwisho, Babeli ya mwisho ambayo kwamba imekataa ujumbe wa malaika wa kwanza, wa pili na wa tatu, kwa sababu ujumbe wa malaika wa kwanza unatuhimiza kumsujudia yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemchemi za maji. Maanake kwamba yupo Mungu mmoja aliye Baba, ana mwanaye Yesu Kristo, na hivyo kwamba huyu Mungu tunamwabudu kupitia kwa mwanaye Yesu Kristo. Mungu anawasiliana na uumbaji wake kwa njia ya Roho wake, maana Roho anatoka kwa Mungu, malaika wao ni wachukua mafuta, wachukua Roho wa Mungu, na Roho wa Mungu anakuwa sio Mungu mwingine ila ni uwepo wake Mungu kwa njia ya Roho wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo haya mambo lazima tuyaeleze watu waweze kuelewa. Mwingine kama ana jambo la kuongezea au mwenye swali, karibu mtumishi Amos.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe.
Amina,
Katika mada hii ya asubuhi ya leo ambayo imepewa kichwa cha somo wana wa mafuta, yako mambo ambayo ya msingi sana tunapaswa tuyaelewe, na somo hili bila shaka linakaza uelewa juu ya namna ambavyo Mungu alivyopangilia safu yake kuhakikisha ya kwamba anakamilisha kazi yake ya ukombozi na kuwahudumia watakatifu watakaorithi wokovu. Na tukaona ya kwamba kielelezo cha somo hili pia kinapatikana katika patakatifu pa mbinguni, ambapo pia nakala yake Musa alitengeneza ili kuwa somo la fundisho kwa Waisraeli. Na kama tulivyoona ya kwamba kinara hicho cha taa ambacho chini yake kina bakuli inayotiwa mafuta kutoka katika mizeituni miwili, ambayo hiyo mizeituni miwili tumeona ya kwamba huwakilisha makerubi wawili wanaosimama mkono wa kulia na mkono wa kushoto. Lakini pia tukaona iko mirija inayotoa mafuta hapo chini na kupeleka kule kwenye taa, na tukaambiwa taa sasa ni watu wa Mungu waliko duniani, ambao Yesu pia alisema sisi au wafuasi wake wanakuwa kama taa ambayo inatakiwa iwe juu ya kilima ili iangaze kwa watu wote. Na kwa sababu hiyo sasa neno la Mungu linapasa liwe ndani yetu sisi kama wafuasi wa Kristo, na kwa kuwa na neno la Mungu ndani yetu, basi malaika kazi wanaoifanya wanatuhudumia kwa njia ya kutuletea Roho Mtakatifu, yaani mafuta kutoka kwa Baba, ili neno lile ambalo tunalo basi liweze kutoa nuru yake inayostahili ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe.
amina,
Na kwa sababu hiyo sasa, ukisoma kitabu cha Ufunuo 1:13 kinasema, kinatuonyesha picha ya kwamba Yohana aliposikia sauti katika kisiwa cha Patmo akiambiwa haya uyaonayo yaandike yapeleke katika makanisa saba, alipogeuka akaona katikati ya hicho kinara mmoja mfano wa mwanadamu. Huyu ni Yesu Kristo. Kwa hiyo picha tunayoonyeshwa ni nini? Kwa kuwa sasa sisi ndizo hizo taa, na hizo taa ambazo zinawaka, na ili ziwake zinahitaji sapoti ya mafuta kutoka hapo, na sapoti hiyo inatengenezwa na malaika. Vivyo hivyo Yesu alishasema sitawaacha yatima. Ndio maana Yohana anaona katikati ya kinara anaonekana Yesu amesimama.
amina,
Kumbe katikati ya kutaniko la wacha Mungu ambao Mungu amekusudia wawe nuru kwa mataifa, nuru kwa dunia, bado Yesu anakuwa anajihusisha kuwa pamoja nao. Na wakati Yesu anapoonekana anakuwa ndani yao, lakini kwa macho ya kibinadamu hatuwezi kumuona. Wakati huo huo kuna malaika wanaofanya kazi wakipanda na kushuka kwa ajili ya kutuhudumia na kukamilisha zile ahadi zote Yesu alizoahidi kwetu. Bwana Yesu asifiwe.
amina.
Ndiyo maana napomalizia sasa, naweza nikanukuu katika kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote sura ile ya 14 inayosema tumemuona Masihi. Taenda ukurasa ule wa 96, kurasa zile za nje, na nukuu tu machache katika sura hii.
Unaweza ukaandika, tuandikeni watu wa Mungu vitu hivyo tuviweke sawa. Lazima watu tuwapatie ushahidi. Hiyo nukuu ni ya muhimu sana msomaji, mtumishi, endelea mtumishi.
Katika nukuu hii inataka ituthibitishie namna ambavyo utendaji wa Mungu anavyotenda kazi kuhakikisha ya kwamba watakatifu wake walioko hapa chini wanafikia lengo la utume ambao Mungu amelikusudia, na ikiwa wanahitaji lolote wanaolitaka msaada kutoka kwa Mungu, kwamba Mungu anakuwa tayari kuwatendea. Anatendaje kazi? Sikia, nasema daima malaika wa Mungu wanapita kutoka duniani kwenda mbinguni na kutoka mbinguni kwenda duniani. Daima malaika wa Mungu wanapita, yaani wanashuka na kupanda, wanatoka mbinguni wanakuja duniani, wanatoka duniani wanapanda mbinguni. Na anasema miujiza ya Kristo kwa walioonewa na walioteseka wakati ule Kristo alipokuwa duniani ilifanywa kwa nguvu za malaika kupitia huduma ya malaika hao. Aha. Kumbe hata Yesu Kristo alipokuwepo ulimwenguni, kazi alizokuwa anazifanya na miujiza, uponyaji kwa walioonewa na walioteseka na magonjwa mbalimbali, kwamba yote yaliwezekana kwa sababu kulikuwa na malaika ambao daima wanapanda na kushuka, na hawa ndio wale ambao wanaunganisha huduma kutoka kwa Mungu na kwa huyu aliyoko chini, kwamba ni mtumishi wa Kristo au ni Kristo mwenyewe. Kwa hiyo muunganiko kati ya Kristo na Baba yake ulidumishwa kwa njia ya malaika waliopanda na kushuka. Na tukumbuke hawa malaika ndio wale wameelezwa kama mifereji inayoleta mafuta, na mafuta ni Roho wa Mungu. Kwa hiyo Roho wa Mungu kutoka juu kuja kuungana kwa Yesu alipokuwa chini, huduma hiyo iliunganishwa na malaika wanaopanda na kushuka. Vivyo hivyo huduma ya wafuasi wa Kristo kwa sasa waliokabidhiwa jukumu la kuwa nuru kwa ulimwengu ili wawake, bado malaika wale wale wanawahudumia wale watakaorithi wokovu kwa kupanda na kushuka kwa ajili ya kukamilisha kazi yao. Na anasema miujiza ya Kristo kwa walioonewa na kuteseka ilifanywa kwa nguvu za Mungu kupitia huduma za malaika hao. Na kupitia Kristo kwa huduma ya wajumbe wake wa mbinguni, kila baraka inakuja kwetu kutoka kwa Mungu. Kwa kuwa ubinadamu, Mwokozi anaunganisha shauku yake na ile ya wana na binti za Adamu walioanguka, wakati kupitia uungu wake anashikilia kiti cha enzi cha Mungu. Na kwa hiyo Kristo ndiye njia ya mawasiliano ya wanadamu kwa Mungu na ya Mungu kwa watu wake. Na Kristo sasa anawasiliana na sisi, lakini mawasiliano hayo yanapitia kwa malaika ambao kazi yake ni kuhudumia wale watakaorithi wokovu kwa mujibu wa Waebrania inavyoeleza. Na hivyo basi tutambue katika somo hili kwamba hawa wana wa mafuta wawili ni malaika wale wawili ambao kupitia kwao mafuta, yaani Roho wa Mungu anapotoka kwa Baba kupitia kwao, na wao wako tayari kwa ajili ya kumimina katika chombo, na kile chombo kinasafirisha kupeleka katika taa ili ziweze kuwaka. Asante Mwalimu.
Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona kwamba hao wana wawili wa mafuta ni makerubi. Wakati Lusifa kabla ya uasi wake alikuwa ni miongoni mwa hao wana wawili wa nini, wapendwa? Lakini katika hao wana wawili wa mafuta, mmoja Mungu amemuinua kuwa nafasi ya tatu kutoka kwake, na kabla Lusifa hajaasi, yeye ndiye alikuwa wa tatu, maanake kutoka kwa Mungu miongoni mwa hao wana wawili wa mafuta. Na leo tunapozungumza hao wana wawili wa mafuta ambao Zekaria aliwaona, mmoja wao ni malaika Gabrieli ambaye Mungu amemuinua kuwa nafasi ya tatu. Kwa hiyo kija kuangalia kile kilichofanyika katika nyua za mbinguni mpaka leo watu wanaabudu Mungu roho hapa duniani ni kile ambacho Lusifa alikitamani. Hebu nisome nukuu mbili sasa tunapoelekea mwisho, watu wa Mungu. Kitabu kile cha maandiko ya awali sura ya 34. Sura ya 34 inasema anguko la shetani. Anguko la nani? Maana tumesema kwamba hawa wana wa mafuta wanapobeba mafuta Roho wa Mungu, sio kwamba wao wamekuwa Mungu. Hata sisi wanadamu, Mungu anapotujaza Roho, lazima sifa na utukufu tumrudie nani? Tumrudishie nani? Mungu. Hebu soma msomaji maandiko ya awali sura ya 34 inayosema anguko la shetani. Ni ukurasa wake wa 145 aya ya kwanza kwa Kiingereza. Soma hapo msomaji tunapoelekea mwisho.
Ukurasa wa 45 aya ya kwanza.
45 aya ya kwanza ni sura ya 34 aya ile ya kwanza kabisa, ukurasa wa 144 kwa Kiswahili.
Mwanzoni Shetani alikuwa malaika mwenye kuheshimiwa mbinguni,
Mwanzoni shetani alikuwa ni malaika mwenye kuheshimiwa mbinguni,
akiwa wa pili kutoka kwa Kristo.
Miongoni mwa hao wana wawili wa mafuta tunaona kwamba alikuwepo Lusifa ambaye Mungu alikuwa amemuinua, nafasi yake ilikuwa ni ya pili kutoka kwa nani? Kwa Kristo. Ndiyo,
Kuonekana kwake kulikuwa kama kwa malaika wengine.
ndiyo,
Alikuwa mpole na mwenye uso wa furaha.
ndiyo,
Paji lake la uso lilikuwa refu na pana, likionyesha kuwa na akili nyingi.
ndiyo, ndiyo,
Umbo lake lilikuwa kamilifu, lenye kupendeza na kutamanika.
ndiyo, ndiyo.
Lakini wakati Mungu alipomwambia mwanaye,
Lakini wakati Mungu alipomwambia mwanaye, maana mwana wa Mungu Yesu Kristo ndiye pekee anayeingia kwenye baraza la uungu, ndiyo. Mungu alipomwambia mwanaye, ndiyo,
tufanye mtu kwa mfano wetu, Shetani alimwonea Yesu wivu.
ndiyo, alimwonea Yesu wivu,
Alitegemea kuhusishwa katika uumbaji wa mwanadamu, na kwa vile haikuwa hivyo, alijawa na husuda, wivu na chuki.
ndiyo, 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 ndiyo,
Alitamani kupata heshima ya juu sana mbinguni, nafasi ya pili kwa Mungu.
ndiyo. Yeye alitamani apate nafasi ya pili kwa Mungu, nafasi ambayo ni ya Kristo. Yeye alikuwa ni wa pili kutoka kwa Kristo, maanake wa tatu kutoka kwa Mungu, Lusifa. Lakini tunaona kwamba ajenda yake alitaka ibada ikashindikana. Ibada hiyo sasa amekuja kuifanikisha hapa duniani, yeye akiabudiwa kama Mungu mwingine wa dunia hii. Wapendwa, hapa duniani hatuna Mungu mwingine kando ya Mungu wa kweli aliyeziumba mbingu na nini na nchi kupitia kwa mwanaye. Na tunaona kwamba Mungu ndiye anayehudumia uumbaji wake kupitia malaika. Leo miongoni mwa hawa wana wawili wa mafuta yupo Gabrieli ambaye ana nafasi ya tatu kutoka kwa Mungu. Wanaleta mafuta katika mifereji, lakini wanaileta malaika wengine wanapokea kutumiminia sisi, ili ya kwamba tuendelee kuangaza nuru ya utukufu wa Mungu. Wapendwa, kitabu hiki kinaitwa Huduma ya Uponyaji. Kitabu hiki kinaitwa Huduma ya Uponyaji, sura yake ya 35. Nisome hii nukuu ya mwisho, watu wa Mungu, sasa, ili ya kwamba tuweze kuhitimisha kipindi chetu hiki. Nikualike ufuatane nami polepole, watu wa Mungu. Katika hii sura ya 35 imezungumza mambo makubwa sana juu ya habari ya elimu ya kweli, juu ya habari ya elimu ya kweli kuhusu Mungu, jinsi ambavyo Mungu amejifunua. Sasa nahitaji kusoma ukurasa wake wa 417 aya ya pili. Hebu tusikilize haya maneno, watu wa Mungu. Mjumbe wa Mungu anasema hivi: Biblia inatuonyesha Mungu katika mahali pake pa juu pa patakatifu, maana Mungu ameketi kwenye kiti chake cha enzi. Bwana Yesu asifiwe. Inasema hivi: si katika hali ya kutotenda, si katika hali ya ukimya na upweke, bali amezungukwa na 10,000 mara 10,000 ya maelfu ya viumbe watakatifu, yaani malaika, na wote wanangojea kufanya mapenzi yake. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Mungu ameketi kwenye kiti chake cha enzi, ni kana kwamba hatendi kazi, lakini amezungukwa kwa maelfu kwa maelfu ya malaika watakatifu ambao wako tayari kutumwa ili kutenda mapenzi ya Mungu. Sikiliza mtu wa Mungu, kupitia kwa wajumbe hawa, yaani malaika, yeye yuko katika mawasiliano yaliyo hai na yenye bidii na kila sehemu ya utawala wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu anawasiliana na utawala wake wote, anawasiliana na malimwengu yote, maana yake kwamba kupitia hawa wajumbe wake malaika. Anasema kwa Roho wake yeye yuko kila mahali, na kupitia wakala wa Roho wake na malaika zake yeye huwahudumia watoto wa wanadamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo Mungu anatuhudumia sisi kwa njia ya Roho wake kupitia huduma za malaika. Yeye yuko katika kiti cha enzi, Ni kana kwamba ametulia, lakini yuko katika kutenda kazi, maana ametoa roho wake kupitia huduma za malaika ili kuhudumia utawala wake. Ndiyo maana watu wa Mungu tunaweza tukajificha kwa wanadamu wenzetu, tunaweza tukajificha kwa wanadamu wenzetu, lakini hatuwezi tukajificha mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maana hawa malaika tunaambiwa kwamba haya ni macho ya nani? Ni macho ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haya ni macho ya Mungu. Ni kama ambavyo leo tunasema kwamba unapomuona labda kiongozi yote wa serikali, sio? Hayo ni macho ya rais. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ni macho ya nini? Ya rais. Hayuko hapa, lakini yeye anazo taarifa. Jambo likitokea, yeye anafahamishwa, kwa sababu macho yake yako hapa. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mzee mmoja kipindi wanapangwa vijiji, kipindi cha Nyerere, wakaambiwa hameni huko. Nyerere amesema muhame huko. Yeye akasema sasa Nyerere yuko huko Dar es Salaam mpaka aje apite huku saa ngapi? Kumbe tayari kuna Nyerere alikuwa na macho yake kule. Ghafla walianza kutimuliwa, kusogezwa wapi? Kwenye mpango mji. Kwa hiyo tunapozungumza malaika, kumbe ni macho ya nani wapendwa? Ya Mungu. Mungu ametulia katika kiti chake cha enzi, lakini yeye kwa njia ya Roho wake anahudumia utawala wake kupitia malaika. Kwa hiyo watu wa Mungu, Mungu ametuita sasa kuutangazia ulimwengu juu ya habari ya kumwabudu yeye Mungu wa pekee na wa kweli aliyeziumba mbingu na nchi, bahari na chemchemi za maji, yeye aliye Mungu mmoja wa pekee na mwanaye Yesu Kristo. Lakini Mungu ameyatangazia anguko makanisa yote ambayo yamekataa ujumbe wa malaika wa kwanza, yaliyokataa ujumbe wa kumtambua Mungu wa kweli. Lakini Mungu amewaonya watu wasimsujudie mnyama, mamlaka ya upapa, sanamu yake, muungano wa dini hizi zilizorudi kushikilia mafundisho ya kipagani na kukataa ukweli ambao Mungu ameufunua, zimeungana ili kwamba kuwa viungo vya kahaba tuvitangazie, ili ya kwamba watu wa Mungu walioko kule wafunguliwe macho waweze kuokolewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii ndio kazi tuliyopewa watu wa Mungu katika wakati wa mwisho, na somo hili likapate kututia nguvu, tuone jinsi ambavyo Mungu ametuheshimu kwa namna ya pekee.
Ikaliko mbona?
Yeye ametuma malaika wake, tunapojiweka wakfu anatujaza mafuta yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anatujaza roho wake. Mungu abariki neno hili watu wa Mungu, tunapojitoa wakfu katika jina la Kristo Bwana wetu. Amina.
Amen.
Basi kwa heshima mbele za Mungu niwaalike sasa kwa unyenyekevu, tunaweza tukainuka kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Niwaalike tusimame. Tusimame watu wa Mungu. Tunaposimama tunahitaji sasa kupokea ombi tunapoendelea na mafundisho ya Biblia. Mungu anaendelea kutuhudumia katika sabato yake takatifu. Kwa unyenyekevu tutapiga magoti na mtumishi wa Mungu John Tipe utatupatia ombi. Basi tupige magoti tuombe.
Tunakushukuru Mungu wetu mtakatifu ambaye Biblia inasema unakaa katika nuru isiyoweza kupokelewa na hakuna mwanadamu aliyewahi kuona, na pia haupatikani na mauti, na unapatikana kila mahali, pia Roho wako Mtakatifu. Nashukuru kwa sababu umekuwa pamoja nasi katika vipindi hii ya mafundisho ya Biblia. Umetufundisha ni kwa jinsi gani ambavyo wale wanaojitoa wakfu kwa ajili ya kufanya kazi yako, ni kwa jinsi gani wanatiwa mafuta ili wawe taa katika dunia hii kwa ajili ya kusambaza habari njema za ufalme wa Mungu. Tunaomba endelee kuwa pamoja nasi, utupe Roho wako ili tuenende katika malimwengu kwa ajili ya kupasha habari za uzima wa milele na jinsi ilivyo ajabu kwa Mungu kumtoa mwanawe pekee ili kwamba ni kafara yenye thamani kubwa ili watu walio katika dhambi wapate kuokolewa. Endelea kuwa pamoja nasi katika vipindi vinavyofuata, tuonye, tuelekeze na mawazo yetu, tunaomba uyatenge na kuelekeza vile ambavyo ni makusudi yako. Naomba katika jina la Yesu Mwokozi wetu, amen.